Naam, unatazama taarifa za Mbiu ya KTN, karibu tena. Shughuli za biashara zimetatizwa mjini Siaya wakati wakazi walipojitokeza kushiriki wito wa Azimio wa kuikashifu serikali kutokana na gharama ya juu ya maisha. Maeneo mengi ya biashara yalisalia kufungwa mchana kutwa, wamiliki wakihofia biashara zao kuvamiwa na waandamanaji.
Whatever we are doing today is provided for in our Constitution. The Constitution has given us power to meet, to gather, to picket, and to express our dissatisfaction with whatever anything that the government does. We are here to assert our opposition to the recently enacted Finance Act, which introduced punitive taxes that is going to make the lives of Kenyans difficult, and many Kenyans will not be able to afford the cost of living because of this tax. We are also here to announce that as the people of Siaya, we are declaring that we are opposed to the Finance Act 2023, and we call upon the Ruto regime to immediately begin the process of repealing this law so that we can have taxes that our people can be able to afford and they can be able to meet.
Rais asikize kwamba wamama wa Kenya na vijana tumechoka, na kama itabidi tupige sahihi aende nyumbani, tutapiga, manake tutakufa njaa sababu yake. Maana tunamuonya tutakuwa kwa barabara usiku na mchana mpaka aende nyumbani.
Mtazamaji, kwa kauli hiyo mpaka aende nyumbani ndio tunamshiriki.